Karibu wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Mara ya mwisho katika kipindi hiki tulianza kuzungumza kuhusu sehemu ya komunyo takatifu. Tulisema sehemu ya komunyo inaanza kwa mwaliko anaotoa kuhani wote kusali sala ya Bwana. Na tunaposali sala hiyo ya Bwana, tunapaswa wote kuisali, kuitamka vizuri. Ndiyo sala ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwafundisha mitume wake na ni mfano kwa sala zetu zote. Tulisema baada ya sala hiyo kuhani anaendelea kusali na baadaye wote tunaitikia kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, ndipo inakuja amina. Baada ya sala hiyo kuhani anasali sala ya kuombea amani, na tulisema ni jukumu la kuhani kusali sala hiyo. Mahali pengine baadhi ya makuhani waliwashirikisha waamini kusali sala hiyo. Hiyo siyo sahihi. Tuzingatie maelekezo yanayotolewa katika vitabu vya liturujia. Basi baada ya sala ya kuombea amani, kuhani anawaalika waamini, lakini kadiri ya uwezekano kwamba Wakristo wapeane amani. Kutokana na janga la Uviko 19, Baraza la Maaskofu lilielekeza kupeana amani kwa njia ya kuinamiana. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu kutuondolea janga hilo la Uviko 19, kadiri ya mazingira watu wanaweza kupeana amani kwa njia ya kushikana mikono kama ilivyokuwa awali. Mpenzi mtazamaji, baada ya tendo hilo kuhani anajiandaa yeye mwenyewe kwa ajili ya kumpokea Bwana. Kuna sala mbili ambazo kuhani anajiandaa, lakini tuseme kabla ya kuhani kujiandaa yeye mwenyewe inatendeka tendo la kuvunja hostia, na hapo waamini wanaimba utenzi ule, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, mara tatu, na ya tatu tunaitikia utujalie amani. Utenzi huo kama tendo la kuvunja Ekaristi Takatifu linaendelea kwa muda mrefu, na hasa inakuwepo katika maadhimisho yanayowaunganisha mapadri wengi, kama siku za daraja takatifu, mapadre wengi wanakusanyika kushiriki adhimisho la Ekaristi. Kwa hiyo hostia zile zinakuwa nyingi. Tendo la kuvunja hostia linapoendelea, basi kwaya wanatakiwa waendelee kuimba utenzi huo, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Waendelee kuimba utuhurumie, utuhurumie mpaka linapokwisha tendo hilo, halafu wanahitimisha. Kuhani baada ya kuhitimisha tendo hilo la kuvunja Ekaristi Takatifu, ndipo anajiandaa yeye mwenyewe kwa kumpokea Bwana. Anajiandaa kwa kusali sala mmojawapo iliyomo katika misale ya Kiroma, na anaposali sala hiyo anaelekezwa ainame sana. Wakati akiinama ndipo anatakiwa kusali sala, lakini kwa sauti isiyosikika, watu wasisikie. Ni yeye mwenyewe anayesali, ni yeye kuhani anayejiandaa. Wakati huo waamini wafanye nini? Kuna mahali waamini wanaelekezwa kusali sala ambazo wamefundishwa, sala za kujiandaa kwa komunyo takatifu, lakini mahali pengine waamini wanajiandaa kimya, wanaendelea kutafakari wao wenyewe moyoni. Kuhani anajiandaa kwa kusali sala mojawapo, kisha anapiga goti chini. Kuhani anapiga goti chini, ishara ya kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo kabla ya kumpokea. Kumbuka mpenzi mtazamaji, katika adhimisho la Ekaristi, kuhani anapiga goti chini mara tatu. Mara ya kwanza anapiga goti baada ya mageuzo ya mkate kuwa mwili wa Bwana. Anawaonesha waamini, anaweka chini mwili wa Bwana, halafu anapiga goti chini kumwabudu Bwana. Mara ya pili baada ya kugeuza divai kuwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, anawaonesha waamini kalisi ya damu ili waabudu. Akishaiweka chini katika kitambaa kile kitakatifu cha korporale kama tulivyoeleza huko nyuma, yeye mwenyewe anapiga goti chini kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo. Mara ya tatu ndiyo anapiga wakati wa komunyo, baada ya kusali kujiandaa, anapiga goti chini, anachukua hostia takatifu, mwili wa Bwana, pamoja na kalisi ya damu au pamoja na kisahani ambacho pia kuna kuwepo na mwili wa Bwana. Anawaonesha waamini, ndipo anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Akiwa anaendelea kushika kuonesha, waamini wanasema, E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Baada ya sala hiyo fupi ambayo ni maneno aliyoyasema yule diwani alipokwenda kumwomba Bwana Yesu aende amponye mtumishi wake. Baada ya sala hiyo ndipo kuhani anainama kidogo, Pokea Ekaristi na kimya anasema, mwili wa Kristu unilinde nipate uzima wa milele. Sala anazosali kuhani yeye mwenyewe anatakiwa asali kwa sauti ndogo, watu hawatakiwi wasikie. Na tendo la kuinama, kuhani anapoelekezwa ainame, ni ishara ya unyenyekevu mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya komunyo yake yeye mwenyewe kuhani, ndipo inafuata sehemu ya komunyo kwa waamini. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni Padre Paulo Chiwangu, katibu mtendaji idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.